Naam, ukumbuke leo ni tarehe ya 6 Oktoba mwaka 2019. Leo tunaadhimisha miaka 40 ya kwaya ya Upendo. Kwa hii imeanza mnamo mwaka 1979 kumlazi. Na hapa niko na mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Anglikana ambaye anasimamia kwaya hii ya Upendo. Mchungaji, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana rafiki yangu.
Kwema sasa.
Safi za wewe.
Nzuri za siku.
Safi za majukumu.
Namshukuru Mungu.
Sawa.
Mchungaji, kwaya hii inaazimisha miaka 40.
Yeah.
Kwanza unajisikiaje kama mchungaji?
Kwa kweli najisikia furaha. Unajua kwaya ina miaka mingi. Sasa leo ni maadhimisho yake. Ni furaha.
Changamoto gani ambazo kwaya hii ilikupa toka mwaka 79?
Kwanza nirekebishe kidogo hapo. Kwaya ilianzishwa mwaka 1972.
72.
72 ndio kwaya ilianza.
Okay.
Mwaka 79 ndilipewa jina ya kwaya kuitwa Upendo Kwaya.
Oh, kumbe tulianza 72.
Yeah. Yeah.
79 tukatoa jina.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Twende kwenye changamoto sasa.
Changamoto kila mahali hazikosi. Hata mtoto anapozaliwa wakati anakuwa changamoto zinakuwepo nyingi. Changamoto zimekuwepo, lakini tunamshukuru Mungu katika changamoto zote walisimama waimbaji wako, wazee wako hapo tangu hiyo miaka mpaka sasa ni waimbaji. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye amesimama nao wakashinda majaribu kwa uwezo wa nguvu za Mungu. Yeah.
Nikupa dakika chache sana uelezee mafanikio ambayo umeweza kuyaona kwenye kwaya hii.
Mafanikio ni makubwa sana. Kwanza walianza tu kama kundi, watu kama 15, 20, lakini sasa wako zaidi ya 40. Lakini pia walianza na vyombo kipindi hicho wanaweza kupiga chupa, misumari na nini, lakini sasa wana muziki mkubwa ambao unamsifu Mungu. Lakini walianza kama wako Geita, sasa ni wamekuwa ni waimbaji wa kimataifa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo yako mafanikio makubwa sana ambayo tangu kwa ianze yameweza kuonekana. Yeah.
Unaweza kumkumbuka mwalimu wa mwaka ule wa 72?
Mwalimu wa mwaka ule 72 simkumbuki sana, lakini kuna mwalimu mmoja anaitwa Shadrack na leo yupo katika maadhimisho haya, yeye sasa na Kamala. Kwa hiyo yupo, bado yupo mwalimu wa siku nyingi katika kwaya ya Upendo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa upande wa kanisa, unaona kwaya inaleta faida gani?
Yeah. Kwa upande wa kanisa, kwaya inaleta furaha ndani ya kanisa. Kwaya inavuta watu, maana kuna Wakristo wengi wanapenda kwaya kuliko hata kitu kingine chochote. Yeah, kwa hiyo kwaya ni sehemu ya hamasa kubwa ndani ya kanisa. Yeah.
Sawa. Hauoni kwa sasa vijana wengi wanaingiza huu utaratibu wa sifa na kuabudu sana kwenye makanisa yetu. Na sisi pengine tulikuwa tushazoea kwaya huko nyuma, lakini leo wanatuletea mfumo huu wa wanaita modern gospel.
Yeah.
Wanaleta sasa changamoto kubwa ya kuzizima, yani kama kwaya kama zinaonekana zilikuwa ni kipindi kile cha zamani tu, sasa hivi wanataka sifa na kuabudu.
Yeah.
Ili wewe unalizungumziaje?
Hii ni moja ya changamoto, lakini lazima tukubaliane nayo kwa sababu ni utandawazi. Wako vijana ambao sasa wanaenda na kisasa, lakini hawezi kuharibu ile asili yetu, kwa sababu kwaya yetu ya Upendo kwa mfano huwa haitumii mambo ya CD, mambo ya nini, inapiga live. Yeah, inapiga live. Kwa hiyo bado radhi na kwa pale pale, na tunatoa nafasi kwa vijana hawa wa praise and worship ili nao wajisikie kwamba tuwape nafasi kama vijana wa kisasa wapate nafasi hiyo. Ndio maana mambo yanakuwa hivyo.
Mchungaji, nimependa sana ulivyojibu.
Ya, ubarikiwe sana.
Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe sana wewe pia.
Mimi nimefurahi sana kuongea leo na wewe na nimefurahi sana kuwa Geita.
Asante sana. Na mimi nimebarikiwa sana kuongea na wewe.
Mchungaji, una neno gani la kumwambia mtazamaji anayekutazama mahali pale?
Msikilizaji. Okay, yani neno moja la muhimu ambalo namwambia mtazamaji, namkaribisha kwa Yesu. Amkaribisha kwa Yesu, aje kwa Yesu ili atumike, maana burudani haiko duniani tu. Burudani iko kwa Yesu yenye amani na furaha katika maisha ya mwanadamu.
Mimi sina la kusema ila niseme let's celebrate this day.
Yeah.
Hallelujah.
Thank you. Barikiwe na Bwana sana sana.